Akanicheat na beste wangu sasa.
Talk to anyone who is heartbroken by love right now.
Asijali, atapigwa heartbreak hadi akufe.
Kula chakula ushibe bana, achana na mapenzi.
Ashukuru God juu maybe God amemwonyesha huyo msee si mtu mwenye.
Hakuna story mob. Oga, rudi soko, tafuta mtu. Sha sha.
Time actually heals all wounds, and sometimes, yeah, the best way to deal with that is that allowing yourself to feel it. Okay, people will say do a lot of things, you distract yourself. Regardless, just allow yourself to feel it, and time will actually heal it.
Wase wajitume tu mboka, wase wafanye mambo yao wapate do, mapenzi itakuja baadaye.
Avumilia tu, inakuanga hivyo manzee. Relationship inakuanga hivyo, hakuna mapenzi you doom by the way.
Pole, utapata mtu mwingine better hadi kushinda huyo.
You just move on in your life venye to the previous person, like ali make a decision to move on without you. Sasa you can make a decision to move on without him or her.
Atulie kwanza, alafu angalie mtu ambaye wataendana na yeye au tunaita labda type au akakubaliana na yeye.
Sasa mbona uteswe na mapenzi when you can eat na ushibe?
Sika mi niliheartbreakiwa.
Ah bro, kwani ilikuwaje bro?
Nimekuwa nikipiga content na madem, so dem wangu amekuwa akiniambia eti yo na mcheat. So si akaamua tu kufanya intern na best wangu, of which mimi sikuwa mcheat.
Huyu beshte yako alichukua demu yako?
Like si huyu, kuna best yangu saa mwingine. Alichukua tu demu wangu na sasa wana flex vizuri, hata sasa wako almost kukuja hapa tao.